Shirika la uhifadhi la Ol Pejeta ambalo ni maarufu duniani limeadhimisha miaka 20 katika mafanikio kwenye nyanja ya uhifadhi wa wanyamapori na pia kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa kuhifadhi viumbe ambao kizazi chao kipo katika hatari ya kupotea na ushirikiano wa jumuiya za mitaa pamoja na zile za kimataifa. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 2004, hifadhi hii imetoa pia nafasi pekee zinazoainisha uhifadhi wa utalii endelevu, ugawaji wa ng'ombe na nyama aina ya Moran, ubunaji wa kazi, miongoni mwa manufaa mengine ambayo serikali pamoja na watu binafsi wamepata kupitia mradi huo. Mwanahabari wetu Noel Nabiswa na kina cha taarifa hiyo.
Hifadhi hii yenye ukubwa wa ekari 90,000 katika kaunti ya Laikipia na hifadhi ambayo ni makazi ya kizazi cha kifaru weupe kaskazini almaarufu Northern White Rhinos na Jin pamoja na Fatu ambao wamebaki wawili pekee kote duniani. Mojawapo ya mafanikio makuu ya hifadhi hiyo ya Ol Pejeta ni ulinzi wa faru weupe maarufu Northern White Rhinos ambao kizazi chake kiko katika hatari ya kutoweka. Imehifadhi kama vile sokwe na hifadhi ambayo watalii ama mtu yeyote anaweza kuwaona wanyama watano wakubwa wa porini almaarufu The Big Five kwa urahisi. Rais William Ruto alitoa wito wa kuwepo kwa kanuni zinazofaa katika vituo vya watalii, akisema kuwa hatua madhubuti zafaa kuwekwa ili kuimarisha utalii na kupunguza mizozo kati ya binadamu na wanyamapori. Akizungumza wakati wa sherehe za kuadhimisha miaka 20 ya uhifadhi wa Ol Pejeta, ambapo viongozi wengine walihudhuria, akiwemo waziri wa utalii na wanyamapori Rebecca Miano, rais alisema kuwa kaunti ya Laikipia ni mojawapo ya vituo bora zaidi cha watalii nchini na kimetoa mchango mkubwa katika uchumi wa Kenya.
The many things that you are doing as a conservancy, the combination of conservation, agriculture, and tourism that has made this conservancy different from others is indeed something that we are proud of, and I am sure many more conservancies around Kenya are going to learn from you.
Aidha, Ruto alipongeza uhifadhi wa eneo hilo kwa kubadilisha maisha ya jamii, huku akiahidi kuwa serikali yake iko radhi kusaidia makazi hayo ikiwa ni pamoja na uhifadhi wa vifaru aina ya Northern White ambao wamesalia.
We're going to work together to see to it that whatever is required of you and us and others to make sure that we preserve this species of rhinos, the government of Kenya will play its role.
I thank Ol Pejeta Conservancy for the good work they continue doing to offer safe passage and refuge to some of our rare and endangered animal species.
Mwenyekiti wa bodi ya uhifadhi wa Ol Pejeta Philip Coulson alisema kuwa hifadhi hiyo haijahusisha uhifadhi wa wanyamapori pekee, pia imeshirikisha jamii kupitia utoaji wa elimu, kilimo na huduma za afya.
This year alone, we have constructed 10 new classrooms, benefiting countless students, and we have also purchased 12 acres of land for a new comprehensive school.
Alisema kuwa vifaru hao wawili hawawezi kubeba ujauzito kwa sababu ya shida za kiafya na umri. Noel Nabiswa, KTN News, Nairobi.
Tukisonga mbele, mtazamaji.